Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Juma Athman Lolole. Kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Limaua A, lakini pia na bahati nzuri ni kwamba yule mgombea wa CCM ambaye alikuwa Ukawa, ambaye sasa hivi yuko yeye ndio anaishi katika mtaa wa Limaua A na kwenye kata Kijitonyama, ambapo hapo ndio mtaa wangu na ndio kata yangu. Kilichotokea ni kwamba kwanza mpaka sasa hivi tatizo sio Chama cha Mapinduzi, tatizo ni kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi hatoshi na alichokifanya sio kigeni, ameshindwa kufanya majukumu ya wananchi wa jimbo la Kinondoni, na ndio maana unakuta hata katika maeneo yangu pale kwa Limaua aliahidi vitu zaidi ya vitano, hakutekeleza hata kimoja. Ameshindwa kumwaga hata vifusi. Aliahidi lori 60, akaahidi lori 10, lakini pia aliahidi kwamba ataunganisha kivuko. Sasa wananchi wa Limaua wenyewe kwanza hawamtaki, yani hawamtaki kabisa. Lakini la pili, baada ya kugundua hilo kwamba Chama cha Mapinduzi kwamba tayari wameshapoteza nafasi, wameleta watu kutoka Zanzibar na watu hao wamepelekwa kila kata, lakini hususan katika kata yetu ya Kijitonyama wamepelekwa maeneo, wamepangiwa katika gesti mbili na hoteli moja, na mmoja wa watoto hao, mmoja wapo anaitwa, ambaye ndio kiongozi wao, anaitwa Mohamedi Ali Mohamedi Mkali. Kwa hiyo Mohamedi Ali Mohamedi Mkali huyo ndio kiongozi wao, ambapo bahati nzuri mama yake ni mjumbe wa shina katika mtaa wangu wa Limaua A kwenye kata Kijitonyama. Huyo ndio ameongoza wenzake hao, wako zaidi ya wanafika 105. 105. Sasa hao ni 105 ambao tunawajua, na hata hivi ninavyosema sasa hivi ingekuwa kama asubuhi ile mngewaona wenyewe kabisa physically, kwa sababu sasa hizi baadaye huwa wanakwenda kuungana kwenye kampeni za CCM. Na wameletwa mapema kwa sababu gani? Hawa waliletwa siku ya Jumamosi majira ya saa 4, maana walitoka Zanzibar Jumamosi na zile boti, na baada ya kufika hapa wakapakizwa kwenye magari ya maashoki yale. Kwa hiyo kwetu pale kwa Limaua imekuja gari moja milango ya saa 4 kamili asubuhi, na walipokewa wakiwa wamechoka hoi. Sasa mbinu zile zile ambazo huwa wanazitumia kuchukua watu Dar es Salaam Tanzania bara kuwapeleka Zanzibar kwenye kupiga kura, sasa wanageuza kutoka Zanzibar, sasa wanaleta wapi? Wanawaleta Tanzania bara. Sasa sisi hatuna shida ya watu, kwa sababu Mtulia tunamjua, Mtulia kashatepeta, kwa sababu alichokifanya hakuna. Na ndio maana tunasema vita hii sio vita ya Ukawa na CCM, hii ni vita ya Ukawa na Mtulia, kwa sababu Mtulia hakuna alichokifanya, na ndio maana tunasema kwamba tuna kazi moja tu. Kwa hiyo wao wameleta watu na kwa nini wamewaleta au wanataka kutumia njia gani? Njia wanataka kutumia sio nyingine. Walipita wajumbe wa mashina kuhakikisha kwamba vile vile kuhakiki vitambulisho. Sasa wewe jina lako ukiitwa Lucy Thomas, huyu anaitwa John Joseph. Sasa baadaye John Joseph atakuja kuitikia mtu wa kutoka Zanzibar. Sasa kwa sababu anajua mara nyingi watu watangoja kwa wanywe chai na kila kitu. Sasa ukingoja unywe chai utakuta mtu kashatumia. Na hii ndio maana nasema kwamba imekuwa bahati nzuri kwa wanahabari pamoja na viongozi wa vyama vya siasa hususan tofauti na CCM, wahakikishe kwamba wale mawakala lazima vile vitambulisho vya kupiga kura wavione physically kwamba huyu ndio John Joseph au huyu ni Lucy Thomas. Vinginevyo watatumia vile wale vijana wakishamaliza hiyo shughuli wanaondoka kurudi Zanzibar. Kwa hiyo kwangu wapo wa kutosha karibu 105. Ushahidi huo upo na hauna shaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.